بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. اعتقاد أهل السنة في الصحابة رضي الله عنهم لفضيلة الشيخ محمد بن عبد الله الوهيبي رحمه الله تعالى. ثانيا، jambo la pili min sunna, katika sunna, الحديث الأول، حديث ya mwanzo، عن أبي سعيد قال: كان بين خالد بن الوليد وبين عبد الرحمن بن عوف شيء. Ilikuwa baina ya Khalid ibn al-Walid na baina Abd الرحمن ibn Auf kuna kitu kama vile ni binadamu. Fasabbahu Khalid, Khalid akamtusi Abd الرحمن ibn Auf. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, la tasubbu ahadan min ashabi, msiwatusi yoyote, msimtusi yoyote katika masahaba wangu. Fa inna ahadakum, kwani mmoja wenu, lau anfaqa mithla uhdin dhahaban, lau akatoa mfano wa mlima Uhdi dhahabu tupu, ma adraka mudda ahadihim, hawezi kudiriki hata pishi ya mmoja wao, mudda kile kibaba kidogo kile cha mmoja wao, wala nasifa wala nusu yake. Kama mtu atatoa mali nzima akaitoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla, hatoweza kudiriki muddi kile kibaba kidogo kile alichokitoa sahaba katika njia ya Allah azza wa jalla. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari katika kitabu Fadhail Ashabi an-Nabi. Qala Ibn Taymiyyah fi as-Sarim al-Maslul, وكذلك قال الإمام أحمد وغيره، أنا سيما كل من صحب النبي سنة أو شهرا أو يوما أو رآه مؤمنا به، kila alosuhubiana na mtume mwaka mzima au mwezi mzima au siku moja au akamuona katika hali ya kumwamini, fahuwa min ashabihi, huyu ni katika masahaba wake mtume. Lahu min as-suhbati biqadri dhalika, atakuwa na usahaba wa mtume kwa mujibu wa kiwango chake. Ikiwa amekaa naye muda mrefu atakuwa ni sahaba mkubwa, ikiwa amekaa naye muda mdogo atakuwa ni sahaba kama ni sahaba. Fa in qila, ikiwa patasemwa katika hadithi, falima naha Khalidan ani an yasubba ashabahu idha kana min ashabihi aidan, kwa nini alimkataza mtume Khalid kuwatusi masahaba wake na yeye ni katika masahaba vile vile? Waqala, na akasema, law anna ahadakum anfaqa mithla uhdin dhahaban, lau kama mmoja wenu atatoa mfano wa mlima Uhdi dhahabu tupu, ma balagha mudda ahadihim, hatofikia kibaba cha mmoja wenu, wala nasifahu, mmoja wao masahaba, wala nusu yake. Qulna, tunasema, lianna Abdurrahman ibn Auf, kwa kuwa sahaba huyu, wanudharaahu, lianna Abdurrahman ibn Auf wanudharaahu min as-sabiqin al-awwalina, na wale wenzake ni katika wale ambao waliotangulia wa mwanzo, au kwa kuwa Abdurrahman ibn Auf na wale wenzake katika wale waliotangulia wa mwanzo, alladhina sahibuhu fi waqti, ambao walisuhubiana naye mtume katika wakati, kana Khalid wa amthaluhu yuaduna, Khalid na mfano wake walikuwa yuaduna fihi, wakimfanyia uadui mtume. Wa anfaqu amwalahum qabla al-fathi wa qatalu, na hawa walizitoa mali zao kabla kugombolewa mji wa Makka na wakapambana. Wahum a'dhamu darajatan, na hawa daraja yao ni kubwa zaidi, min alladhina anfaqu min ba'di al-fath wa qatalu, kuliko wale ambao waliotoa baada ya kugombolewa mji wa Makka na wakapambana. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, na wote Allah amewaahidi pepo. Faqad infaradu min as-suhba bima lam yushrikuhum fihi Khalid wa nudharauhu, kwa hiyo hawa wamejipwekesha katika ule usahaba kwa namna ambayo hakushirikiana nao hao, lam yushrikuhum fihi Khalidu, hakushirikiana nao katika huo upweke walioupata mwanzo na mtume wa kusuhubiana naye, na mwingine ambaye Khalid na mfano wake walichelewa kusilimu, mimman aslama ba'da al-fath alladhi huwa sulh al-Hudaybiyah wa qatal, kuliko wale ambao au katika wale ambao waliosilimu baada ya fathu Makka ambayo ndiyo sulh ya Hudaybiyah na akapambana. Fanaha, kwa hiyo mtume akakataza, an yasubba ulaika, akakataza kuwatusi hao alladhina sahibuhu qablahu, Ambao walisuhubiana naye mtume kabla yake. Waman lam yashabuhu qattu nisbatuhu ila man sahibahu kanisbati Khalid ila sabiqina wa ab'ad, na yule ambaye hakusuhubiana naye mtume hata mara moja, mnasaba wake kwa yule ambaye alisuhubiana na mtume kama ni mnasaba wa Khalid kwa wale ambao waliotangulia, alipokataza Khalid, maana amekatazwa wale ambao hawakusuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wao watakuwa kwa mbali mno na Khalid, kwa sababu Khalid alikuwa ni katika masahaba wa mtume ambao ni Saifullah al-Maslul. Hii ni hadithi ya mwanzo yenye kutaja fadhila na uadilifu na ubora na heshima ya masahaba. Alhadithu athani qala li Umar wama yudrika la'alla Allah tala ala ahli Badr, na kipi kilichokujuza wewe Umar mpaka ukataka kumuua huyu sahaba kwa kuwa amefanya jambo katika mambo ambayo, au kutaka kupiga shingo yake, amefanya jambo katika mambo ambayo ni mabaya. Kipi kilichokujuza wewe Umar kwamba Allah huenda akawa amewatazama watu wa Badri? Faqala, akawaambia i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo, faqad ghafartu lakum, nimekusameheni. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qila al-amru fi qawlihi, pamesemwa amri katika kauli yake aliposema i'malu, fanyeni, litakrim, kuonyesha kukirimiwa watu hawa. Wa anna almurada anna kulla amalin amilahu albadri la yu'akhadhu bihi lihadha alwa'd as-sadiq, na kwamba makusudio kila tendo litalofanywa na mtu aliyeshiriki vita vya Badri hapatilizwi nalo tendo hilo kwa hii ahadi ya kweli. Hii ni maana ya mwanzo iliyosemwa. Pia pakasemwa almaana inna a'malahum as-sayyi'ah taqa'u maghfura fakaannaha lam taqa', matendo yao mabaya huwa yanakuwa ni yalosamehewa, taqa'u maghfura, yanakuwa katika daraja ya kusamehewa kana kwamba hayakutokea matendo hayo. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, qala al-ulama, wamesema maulama, ma'anahu al-ghufran lahum fil akhirah, maana yake ni kusamehewa wao huko akhira. Wa illa, na kama si hivyo, fa in tujiba ala ahadin minhum haddan au ghairihi uqima alayhi fi dunya. Anasema na kama si hivyo, fa in tawajjaba ala ahadin minhum haddun au ghairuhu, ikiwa itawajibika jambo la mmoja wao katika hawa kupigwa adhabu ya kisheria, mfano amefanya haddi katika zile ambazo panasimamishwa duniani adhabu ya kisheria, au ghairuhu, au mwingine, uqima alayhi fi dunya, atasimamishiwa adhabu hiyo wapi? Duniani, atasimamishiwa adhabu hiyo duniani. Kwa maana hiyo amesamehewa huko akhirah. Wanaqala alqadhi Iyadh alijmaa ala iqamati alhadd, na kanaqili Qadhi Iyadh ijma' juu ya kwamba pamoja kwamba amesamehewa yote atakayoyafanya, lakini patawajibika kusimamishiwa juu yao adhabu za kidunia. Wa aqamahu Umar ala ba'dihim Qudama ibn Mad'un, na Umar alisimamisha adhabu kwa baadhi yao walioshiriki vita vya Badri, kama huyu nani Qudama au Qadama ibn Mad'un. Qala, nasema وضرب النبي صلى الله عليه وسلم مسطح الحد وكان بدريا, na mtume alimpiga sahaba huyu alhaddi, adhabu ya kisheria, pamoja na kwamba alikuwa ni katika watu walioshiriki vita vya Badri. وقد قال ابن القيم، أنا سمع رحمه الله والله أعلم، إن هذا خطاب لقوم قد علم الله سبحانه أنهم لا يفارقون دينهم. Hili ni semezo Allah amewapa watu ambao Allah kishatambua watu hao hawatoiacha dini yao, bali yamutuna ala alislam, bali watakufa juu ya Uislamu, wa annahum qad yufariquna ba'dha ma yuqarifu ghayruhum min adh-dhunub, na kwamba watu hao watayaacha baadhi ya mambo yenye kutendwa na wengineo katika madhambi, walakin la yatrukuhum subhanahu musirrina alaiha. Anasema wa annahum qad yuqarifuna, na huenda wao wakayachuma baadha ma yuqarifu ghayruhum min adh-dhunub, baadhi ya yale ambayo yenye kuchumwa na wengineo sio kwa watu wa vita vya Badri katika madhambi, walakin la yatrukuhum Allah subhanahu musirrina alaiha, lakini Allah hawaachi wakawa wenye kudumu na kuendelea nayo madhambi hayo, bali yuwaffiquhum litaubatin nasuha, bali Allah atawafikisha katika toba yenye nasaha, toba ya kweli, istighfar wa hasanati tamhu atharu dhalika, watakuwa wanafanya istighfar na kufanya mema yenye kufuta athari ya hayo.
Wayakunu takhsisuhum bihadha duna ghairihim, na itakuwa kuhusishwa kwao kwa hili pasi na wengineo ambao hawakushiriki vita vya Badri, kuhusishwa kwamba Allah kishasamehe kile watachokifanya, li'annahu qad tahaqqaqa dhalika fihim, kwa kuwa hilo limestahiki kwa wao, wa annahum maghfurun lahum, na kwamba wao ni wenye kusamehewa dhambi zao. Wala yamna'u dhalika kaunu al-maghfira haslat bi asbabin taqumu bihim, wala halizuii hilo kuwa kule kusamehewa kumetokea kwa sababu ambazo zenye kusimama kwa wao. Kama la yaktadhi dhalika an yu'attilu al-fara'idha wathuqan bil maghfira, anasema kama vile ambavyo hilo halipelekei wao kuacha mambo ya faradhi yale ya lazima, kwa kuwa washasamehewa dhambi zao, tena hawasali, hawafungi, hawahiji, hawamwabudu Allah, la, ambazo watazoziacha kwa kutegemea ule msamaha. Falau kanat qad hasat bidun al-istimrar ala al-qiyam bil awamir lama ihtajju ba'da dhalika ila salatin wala siyamin wala hajjin wala zakatin wala jihadin, wa hadha muhal. Lau kama ingekuwa pametokezea basi na kuendelea juu ya kusimamia yale maamrisho, wasingekuwa wanahitajia tena sala wala kufunga wala kuhiji wala zaka wala jihadi, na hili ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba Allah alitambua nyoyo zao, watu hawa hawatokufa katika uovu, bali watadumu katika dini ya Allah, bali watasimama katika njia ya usawa. Ndio maana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar, wama yudrika la'alla Allah ittala ala ahli Badr, kisha akawaambia i'malu ma shi'tum. Aliwaambia watu walioshiriki vita vya Badri, fanyeni mtakavyo, faqad ghafartu lakum, nimekusameheni. Leo anakuja mtu anataja madhambi, makosa mengine ya uongo ya kuwasema vibaya masahaba wa Mtume. Hili ni kosa kubwa sana linalofanywa na baadhi ya watu. Nasallallahu as-salamata wal afia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.